So Tony Ndiema, he once said it to an interview in Salenya TV. I think he was interviewed by Muzuka. I think I saw something. And he said that there are some five musicians are after his life. Viagra, mimi sasa kama mimi vijana, kama mimi iko kijana hivi, nataka kuadvise vijana. I want to advise you, you have to be cautious with what you take as a Viagra. Hiyo madaktari wamesema hata saa hii kuna vipimo za HIV zenye ni feki. Sasa hebu tatiza hii, wangapi walipimwa na hizo vipimo zote wanaugua, wanaanza kumeza dawa za HIV na they are not positive. Kwambia ilitokana na mganga fulani, hata huku kwa huku Kenya alikuwa anatoka Tanga, sijui ni Tanga ama Sirare hapa huku juu. Ni Mtanzania huyo mtu alienda akavurugana naye, hiyo siri ilitokea huko.
Hello wapenzi watazamaji wa Pashwa na Shims Media, karibu tena kwenye episode nyingine. Leo tumemhost Nabii Gogo. Kuna mambo ambayo yanafanyika in the Nyanza region. Kuna msanii ambaye anaitwa Tony Ndiema ambaye ameweza kuiaga dunia na tumekuja kumtembelea nabii ama spiritualist Gogo ili aweze kutueleza nini hiki ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa spirituality. Karibu sana Gogo.
Asante sana. As you hear, my names are Nabii Gogo. Nabii Gogo is a spiritualist.
Okay.
So sisi kama spiritualist tunachokonoa ama tunachokonoza mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa huzuni sana, wacha tuomboleze kwa mmoja wetu, the son of the land, or so called, may his soul rest in peace, Tony Ndiema. Huyo kijana alikuwa kijana mzuri sana katika muziki. Ule kijana ambayo ana support sana mambo ya muziki sana katika hapa Nyanza region.
Okay.
Tunaomboleza sana na tuko na uchungu kabisa kwa sababu katika spiritually sio mambo ya kawaida mtu kukufa hivyo. Ilhali kuna magonjwa, kuna mambo mingi yanaweza fanyika, lakini katika spiritual war we normally say that nobody just die. There's a normal death where somebody dies at a certain age, but when you die at a young age, is a questionable death. Eh?
Okay.
So we don't claim anybody, whatever happens and whatever we want to see and do some of the comparison which was happening before he died, and now is we compare it with the spiritual part of it. Yeah.
Okay. Kuna mambo mengi sana allegations kwenye mtandao na tukilinganisha tu na tukiweza tu kurelate na spirituality, nini hiki ambacho kinaweza kuwa kinafanyika? Labda kuna kurogwa ama nini?
Unajua ukisema mambo ya kurogwa, there's a spiritual problem now. Kurogwa ni kitu watu wanarogana sana.
Okay.
And you have to be very careful. People are doing the witchcraft every day. Every day is a witchcraft practicing is happening. Every problem is witchcraft causing. Almost every problem. If witchcraft can plan your death, can plan the sickness you are having, can somebody can plan even HIV through witchcraft.
Oh, it's possible.
It's possible.
Okay.
Most people are suffering from the cancer diseases, and this is happening through witchcraft. Somebody is designing that disease. Is what we know. It's what people do. And it's what we do. So people are doing these things for the attack. So somebody can attack you with a certain disease that is not treatable. And that ukienda pale kuangaliwa, it cannot be seen. Okay. According to the allegation you see on the TikTok, well, let's talk about the allegation, then we try to analyze it. How is it possible and how many possibility that this person was bewitched?
Okay.
I can say there's 99% that this guy was bewitched. First of all, a young guy is not possible for this young person to die before their age. When I look in there, I was doing my reading to see the age of this Tony Ndiema, where he should be dying the normal death is not the age he died. When I do my comparison, these people were friends with the, this, you remember the guy called Abeni Chika? The same death, also died in June.
I don't know, he died in June on something like 7th, and this person died in something like 30th, right?
Mm-hmm.
So there's a comparison. All these people, they were best friends and they were best musicians. Kwanza hizo utapata kama ngoma za Tony Ndiema ita trend mbaya sana because people love you when you are dead, and enemies also love you.
True. And even the followers are increasing.
Yeah, increasing when you are dead. And that's what happens to Abeni Jachig and other musicians, which you know. So Tony Ndiema, he once said it to an interview in Salanya TV.
Mm-hmm.
I think he was interviewed by Muzuka.
Mm.
I think I saw something. And he said that there are some 5 musicians are after his life through witchcraft.
Uh-huh. Okay.
And these allegations were not taken seriously because he said these things. For you to come up and say this thing on a social media, it means it is something which has been going on through your life and umeshinda ukivumilia.
Mm.
He said that when I'm going to perform, I'm on stage na nini, koo yangu inatoka damu. Unaona?
Mm-hmm.
He's having a problem of koo kutoka damu. Unaona? So the problem, that is a problem that was supposed to be looked keenly. We did not look about that. The people who were behind Tony Ndiema, like we might say that these are the fathers, the godfathers who are protecting him. Those people who are looking at him, maybe those who are helping him spiritually. The pastor could not come up and solve this issue because I know very well that he was so close to somebody helping him as a spiritual father.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And this thing, the person who told Tony Ndiema that there are 5 people following you in this musician, Hajawa, I can confirm this is true to Hajawa people.
Mm.
Since the Ohangla thing started, there are a lot of complaints, a lot of cases happening that watu wanauanga through witchcraft. Hata hizi ngoma za local musician through Luo, Moso Luo songs, hizi Luo rumba, a lot of people were killed through witchcraft.
Mm-hmm.
And Ajawa people have been doing this. Wanakuzimia nyota, wanakuua, ama utawahi imba. Ukiimba hivi sauti na itoki.
Mm.
Ukiimba hivi sauti unatoa damu. Ukiimba hivi unakosa, nobody sees you. They put what we call spiritual cobwebs in your face. Hata ukienda show, nobody's coming from to your show. Nobody listening to you.
Mm.
That is the problem we are facing. Sisi kama Wajaluo, sisi tunaongea kama Wajaluo, hatupendani kimuziki.
Okay.
Umejua watoto ba Kongo hao wasee wanapendana. Unapata Kongo Lee anakuwa na watu kwa bandi yake, ako na watu karibu 60.
Mm.
Wote ni wale watoto wake wameinua. Sisi kama Wajaluo unaweza pata kama mtu kama tuseme mtu kama mtu tu mwenye ametoka kwa music, amekaa kwa hiyo music miaka mingi na kuna hata mtu mmoja kama mtoto wake mwenye ameinua kwa muziki. Unapata sisi tuko na wivu, kama sisi Wajaluo tuko na wivu kabisa. Hiyo ndio inatuua. Na tunamaliza watu through hiyo wivu yetu. Sasa hiyo shida haijakuwa mzuri sana.
There are also a lot of allegations from what you're saying. Huh? The Ohangla, you have talked about the Ohangla. When we look up upon the group of Ohangla, the major producer, I believe you know him. Yeah, he separated from the group. Do you believe that he separated because he was almost been given as a sacrifice?
Separation, umejua sasa hapo ni individual concern because a lot is happening in industry. Somebody anaweza kuwa separated because mtu anakuzimia nyota. Mimi naona this guy aliseparate because alikuwa anazimiwa nyota yake. For you to get out from to be who you are, because watu kama sisi Wajaluo ama sisi watu kama ukiwa pale juu unapata huko mtu yuko chini yako na shida inatokea kupitia hapo, cause huwezi ingia, huwezi panda juu na kuna mtu amekufungia hapa. So that is the problem they are facing. So for you to get out to be who you are, unatoka. So ukitoka kwa hiyo bendi ama kutaka sana uanze kukua wewe mwenyewe ukue kwa brand yako, unapata unaletea watu wengine shida, wale ambao wanatoka kwa bendi ingine ama waliotoka kwa another production. Sasa utapata kama vurutano inaingia pale because utatoka pale ukuwe na akili ingine mzuri, Uanze kutoa wimbo nzuri yenye hata kila mtu anataka kusikia. Kama unataka kama ule producer ule unaitwa huyu muziki tena, huyu anaitwa huyu Evans Makajudo. Makajudo is a good producer by the way. Unapata kama yeye yuko ana produce ngoma zake, lakini unapata amefanya kazi na wale producer wengine na iko shida. Kumekuwa na shida katika hiyo bendi yenye amekuwa kwa hizo producer zingine. So unazimwa, unachukuliwa nyota na unapata hii muziki yetu kama Wajaluo Ohangla haigrow sana because hiyo wivu. So ndio utoke, una lazima uende kwa mambo fulani, ufanye hivi na ufanye hivi na ufanye hivi. Lakini hiyo kitu secret fulani unaweza fanya hivyo na ufanye hivi bila kuinterfere na mtu fulani ama kuharibu nyota ya mtu fulani. Ni kitu chungu sana kuua mtoto ambayo pia ako na dream yake ya kukuwa mtu fulani na watu wanamtegemea, yuko na mtoto, yuko na bibi, yuko na watu huko. Hiyo ni kitu chungu sana, sijafurahia katika hii kitu ya Ohangla yenye watu tumekuwa nayo kama sisi Wajaluo.
Okay. There are many allegations concerning the death of the musician. Wengine wanasema oh, kulikuwa na Viagra, kuna government reports. You as a spiritualist, unaweza ukazungumzia vipi swala hili lote la kifo chake na zile ripoti ambazo tayari umezipokea kwenye mitandao ya kijamii, which I'm very sure umekutana nazo?
Sitaki kuthibitisha kitu because tunasema hospitali iko na mambo yake. Allegations zimefanyika, watu wanasema hii, watu wanasema hii, watu wanasema hii. Na nimepata kusikiza serikali wamepiga marufuku kwa vitu zingine kama hizo vitu za Viagra. Tuko kwa shida. Na I'm saying this, you have to be very careful where you are going to treat yourself, where you are going to take your medicine. There is a problem in those places health-wise. You can be diagnosed with something which is not your own thing. Some of the doctors can give you a medicine. You are treating a sickness which is not you. That sickness is not even in your body. Some cases has happened. Viagra, mimi sasa kama mimi vijana, kama mimi iko kijana hivi, nataka kuadvise vijana. I want to advise you, you have to be cautious with what you take as a Viagra. Unaona wakati maybe huko pata mtu nguvu iko shida kidogo, imepunguka, lakini be cautious with the Viagra you are taking, can kill you. Those drugs are harmful to your health, are harmful to your kidney. They are harmful to your heart because they are causing heart failures. When your blood pump very fast, it will interfere with your heart because that is not right. And you have to take, just please try to go in a herbal way. Have a routine. Unajua sisi kama vijana tunakula chapati, tunakula sijui pizza, madondo, tunakula hii na bado tunataka kucompete kwa hii kitu. Haiwezekani. Wazee wa kitambo walikuwa nakula vitu original. So walikuwa naenda pale wanakula vitu kutoka kwa shamba, wanakula vitu kutoka hizi vitu za kutoka, yani mimea imetoka organic food. Haikuwa hizi vitu za kukula tu ovyo ovyo yenye sisi tunatoka vitu za ku-GMO. Tunakula pizza, tunakula chapati, alafu unafikiria unaenda pale kwa kitanda ufurahie bibi, haitafanya. Alafu usifurahie hii kitu uende ukachukua Viagra yako uanze kufurahisha bibi. Na saa zingine hiyo inaweza ku cause problem because some of the problems are spiritual and we have to closely look at them very keenly. So allegation imetokea hiyo, madaktari wamesema hata saa hii kuna vipimo za HIV zenye ni feki. Sasa hebu tatiza hii, wangapi walipimwa na hizo vipimo zote wanaugua, wanaanza kumeza dawa za HIV na they are not positive? What is the problem? The moment you start taking these ARVs, you become positive immediately. What is the problem? Somebody diagnosed, they said, ulio utafiti ilifanyika hapa Kenya, ilipatikana vipimo za HIV ni feki. Na mtu pale ameenda akajicommit suicide, mtu pale ako kwa depression because alipimwa na vipimo za feki na ikapatikana ni positive. We have to be very cautious and very keen. Most people are taking a medicine of cancer and they're not cancer. These are witchcraft practices that has been installed in your system. You have to seek a spiritualist who is well informed to treat you such kind of things.
Such some of them are wrong diagnosis that has happened to some people. Then you go to hospital, then you get it positive. Wrong diagnosis. You have to check yourself through spiritually and physically.
Kwenye industry ya Ohangla tumeona vijana wako na talent sana. Kuna zile promising talents ambazo ndo zinaingia kwenye industry. Vijana kama hawa wanaweza fanya nini ili kuavoid kuonekana na hayo macho mabaya?
Kuavoid kukuwa na macho mabaya ama au wenyewe kukua hiyo kama protection, wajiprotect.
Kuonekana na watu wabaya. Yes.
Kuna mambo mingi ya protection unafaa ujipige. As long as unapita katika jamii, uko kipaumbele, unaonekana, unasikizwa pahali fulani, kwa protected. Kitu cha kwanza, no shortcut. Ukiwa kwa level fulani, unapita kwa level hii, unaingia kwa level hii, lazima ukuwe protected. It depends on your level. Hakuna venye wewe mwetu unataka kukuwa governor na upewe protection ya mtu wa MCA. It's not possible. Ukiwa unataka kuwa president, that's why kufikia president ama kuroga president wenyu ni ngumu. Kuna mtu alisema, "Oh, mbona urogi Kasongo, mbona urogi president?" Huyo president amekaa hapo kwa mamlaka. Mamlaka, kukaa kwa mamlaka sio kitu rahisi. Na ujue sio kitu rahisi, amepitia viwango fulani ya spiritual cleansing. Ni viwango za hatari na maviungu na mamajini zinasumbua, zinasaidia kupitia hizi ma protection ziko kwa viwango tofauti. Jini ya mtu ambayo anataka kuwa chifu na mtu ambaye anataka kukuwa MCA ama governor ziko viwango tofauti. Ukipelekwa kwa hizo viwango ni vitu tofauti. Sasa ni mimi na advice wenye wanataka kukuwa musician, ukianza kiviwango yako ya chini, unapanda kwa viwango fulani, unapanga kwa viwango fulani katika hiyo viwango ya juu. Ndio maana unapata kuna viwango unafika, hakuna mtu anakuroga, umeshinda wachawi wa kwenyu. Kuna viwango fulani mchawi akikuangalia hivi anakwambia huyu hapana. Si hao mapolitician wanapeana watu pesa ovyo ovyo hivi, na wewe unaogopa kupeana pesa kwa vijiji yenu? Kwani tofauti yenyu na nini? Na wewe kuna una pesa, wewe kuna pesa kidogo, unashindwa kupeana kwa kijiji because unaogopa unaogwa, unarogwa. MCA yenyu anakuja na peana pesa kiole yale ule nini kwa AI. Sasa nani sasa mwenye anafaa waogope? Ule MCA ama ni wewe? Ule MCA amepita viwango zake, nakwambia viwango vipo za protection viko. Kuna protection ukipigwa, nakwambia mtu akikuroga hivyo anakuwa wazimu. Akikuguza, akikupeleka, akifikiria saizi nikupeleke kwa mganga, akitaja jina yako pap, unakuwa wazimu. Kuna protection nakwambia unafanyiwa hivi tu. Ukiingia pahali watu wanazima, hata kama ni wachawi gani, watakusalimia tu. Sasa wewe unaenda kukaa kwa wale ambao hawana, wako na protection, wewe hauna protection, unafikiria utarogwa? Utarogwa. Mtu asikupigia akili yako ati hakuna kuroga na hakuna uganga, hakuna vipo. Uganga iko kinafanywa kila siku, watu wanaroga kwa makanisa, watu wanaroga kwa msikitini, watu wanaroga kwa Buddha, watu wanaroga kwa hizi makanisa zote. Hakuna mtu mchawi, si mchawi. Hadi kanisa za SDA, kanisa za sijui wapi, Jehovah Witness, kanisa nani, watu ni wachawi, wamejificha huko, ni warogi, ni wachawi mbaya sana. Ukiwa umeona mwenzako umenunua gari, umenunua hata viatu na anasikia wivu na hiyo kiatu, hataki ku appreciate, huo ni mrogi. Kuna mtu anaweza kuadvise kama ndugu, nakwambia huu unafanya hivi, ako na roho mzuri ya kukuadvise. Unaona hii kiatu umenunua, lakini haiwezi last, ungenunua kitu fulani. Hiyo ako na roho mzuri. Lakini kuna mtu akwambia, sasa unaharibu pesa, umenunua kiatu 5,000, si 5,000 si pesa mingi, au utaenda hata Gikomba pale ya 5,000 ikupea kiatu 10. Hiyo ni mtu ambaye ako na roho ya uchawi ndani yake, wivu. Ukiwa na roho ya wivu, wewe automatically wewe ni mchawi. So sisi wenyewe unapata kuna muziki, mtu anapigia muziki yake pale, kama hao wa musician upcoming wanakuja, muziki wanapiga mzuri kuliko hata wenye wamekuwa kwa industry. Lakini unaenda mtu ni support hapa, mwenzangu, mimi niko mdogo, ni support. Alafu badala ya kusupport anachukua nyimbo yako anaweka inakuwa yake.
Alafu anakuzima. What do you expect huyu mtu atakufanyia? Ya mwisho atakumuuliza hivi, ukiendelea hivi atakuroga.
Mhm.
Anachukua nyota yako. Lazima ukuwe careful na mwenye unapea nini, na mwenye anakuguza wapi, na mwenye anakupeleka wapi, na unakula kwa nani.
Mhm.
Hawa watu wamebeba majini, na hawa watu wamebeba viumbe vya hatari, hawa watu wamebeba madawa mwilini, hawa watu wanafanyiwa ushirikina hatari. Sasa ukishirikiana na wewe lazima ukuwe hatari pia.
Mhm.
You have to be very dangerous for you to be dangerous, to be in the middle of dangerous people. Umoja ule mtu una pale pale kwa pole imeandikwa hatari danger.
Mhm.
Mtu mwenye anakaa pale kwa hii hatari comfortably, anapanda ile pole, so lazima kuwa amekuwa na safety. Lakini kuna ule mtu tu anaenda kashika pale kwa hii hatari danger, apigwe shoki.
Mhm.
Nakwambia inafanyika. Sasa usipojilinda, usipojikinga, kuna tatizo. Urogi iko kila pahali. Kwa makanisa unajificha hapo, wamejificha hapo.
Mhm.
Masheki kwa msikitini.
Mhm.
Msikitini wanaroga huko live. Live tu wanakwambia viumbe zipo, majini zipo. Sisi Wakristo tunajidanganya, oh, ma spirit sijui nini nini. Viumbe zipo, majini zipo, watu wanarogana majini, wanatupana majini. Hizo makanisa zimebeba majini za watu, wameenda pale, wamenyongwa majini kila siku, watu wanakula majini, watu wanalala na majini, watu wanaotesha majini, wanakimbiza majini, majini zipo kila pahali. Nani sio mchawi?
Mhm.
Hadi mapasta zenyu wachawi, wanaroga watu wakufe, wanaroga mpango wa kando wakufe, wanaroga sijui wanaitwanga waganga wakufe, hao ni wachawi.
Wachawi huroga hata waganga.
Wachawi wanaroga waganga, si hapa ni level. Hapo uleti usheki yako, hapo uleti upasta yako, hapo uleti sijui bishop yako.
Ehe.
Hapa ni level nakwambia, utaangalia level yako imefika wapi ndio urogwe.
Aha.
Si nilikwambia rafiki yangu huko wamerogwa, si nilikwambia?
Mhm. Mhm.
Ile rafiki yangu kakanipigia simu, kakaniambia oh, mambo iko hivi, nakwambia hivi, kaambia pole pole. Hao watu wakaroga, amerogwa na nani? Mchawi mwenzake.
Mhm.
Alafu mtu atafikiria amerogwa na pastor. Hakuna. Hakuna evangelist mwenye amemroga. Nakwambia ukweli, mchawi akamroga mwenzangu huyu.
Mm, levels. Mm. Yule wa Coast.
Huyo rafiki yangu amemroga.
Mm.
Huyo Akosti amerogwa na mchawi mwenzake.
Mm.
Sio pastor anapiga kifua anamroga.
Mm.
Ni level ya urogi ndio tunapimbana hapa. Alienda akaguza mchawi fulani. Unaona hapa tukiwa tunafanya kazi na kuna mtu alirogwa na mchawi fulani. Na tumekuja okay, huyu mtu amerogwa na mchawi fulani, wacha tumjue ni nani anamroga. Tukamuita mchawi huyu akakuja kwa huyu mtu, tukamuita, tukamsummon the spirit ya huyu mchawi, tukamuita akakuja. Huyu mchawi tuna negotiate na yeye, hatutapigana na yeye. Kwa sababu unajua ni sasa ni mwenzeo spiritually.
Mhm.
Huko hakuna ati wewe ni mchawi, wewe ni mrogi, wewe ni bishop, wewe ni pastor. Mnapatana, unapata bishop yenyu ni mchawi hapa ndani.
Mhm.
Cause ni level nakwambia, mmefika pale mnapata level yenyu ni huku mnatesana na chafu yenu. Sasa tunamuuliza wewe mchawi tuko okay, mnafanya hii mtu hivi na nini, tunafanyaje?
Mhm.
Huyo mtu nilikuja customer yangu tunamfanyiaje? Huyo ni customer yangu nimemfanyia. Okay, niruhusu nifanye kazi kwako. Tunamuomba ruhusa, hatumpigi, hatubishani, hatupigani na wachawi wenzetu.
Mm.
Sasa ule mtu analeta vurugu, huyo sasa ako na roho ile ya wivu. Tutaongea, tunajadiliana, unataka vipi, unataka nini? Huyu mtu akupea, umwachane na yeye because ni deni yenye ule alilipa. Mtu akikupeleka kwa uchawi kuletea deni, lazima ulipe hiyo deni ndio ukuwe huru.
Aha. Mm.
Hakuna kitu cha bure. Mtu akienda akakuroga na 100,000, tafuta kitu ya 100,000 na kitu uende ukalipe na ukuwe huru.
Oh, ikuwe zaidi.
Hakuna kitu cha bure.
Aha.
Ujue ule mganga anadai wa nini yake, ushirikina yake inadai mzimu wako, wanadai pesa yao.
Mm.
So ndio waache kufanya kazi hapa kwako, warudi kwa ule mwingine umewalipa pesa, wavuruge. Unless uko kwa level fulani, uvuruge hao watu watoke kwa nyumba ya huyu mtu. Ndio maana nakwambia level matter sana. So ukiwa na level unaweza vuruga hao watu so.
Aha.
Na ukiwa kama huyu mtu amekushinda level atakuua.
Mhm.
Usicheze na huyo sasa nakuua. Nakwambia mimi niliroga huyu, mimi ndio nimefanya hii kitu. Nimeroga huyu mtu na hakuna kitu unaweza fanya na mimi.
Mhm.
Na kama hutaki tujadiliana nitakuua. Ukiguza walai anakuua bilai.
Hizi levels watu huachieve aje? Upate kwamba kuna mtu ako na level ya juu zaidi kuliko wengine.
Achieving level ni how aggressive you are spiritually.
Mhm.
How do you go? How deep do you go into that sea of spiritual level?
Mhm.
Kuna vitu mingi unafanya, kuna viumbe mingi kutana nazo. Kuna maspirit mingi kutana nayo kulingana na spirit yako nyuma yako atakwambia wewe umefika kwa hii level size unafaa unavuka kwa level fulani because tumekuona unaweza fanya hii kazi. Unajua kuna wale waoga.
Kuna wale hawezi fika the beyond the sea, kuna wale hawezi fika ndani ya sijui wapi. So naambiwa okay, huyu naye wewe umefika kwa ile level fulani wakati fulani, ingia huko ndani kwa hiyo level fulani. Sio Illuminati.
Na umezungumzia wachawi kuuana, kurogana. Naweza nikamzungumzia, kuna mchawi mmoja ambaye alikuwa anatoka maeneo ya Kilifi, alikuwa anaitwa Dr. Olonde. Alikuwa anajiita Dr. Olonde wa Mungu. Aliweza kuiaga dunia na tukaona mchungaji mmoja wa New Life Church akisimama na kusema kwamba yeye ndiye aliyeweza kumuua. Je, wachungaji wana uwezo wa kuua wachawi?
Level, nimekwambia hapo level. Olonde story yake najua vizuri. Na kuna wakati nilisema kipindi chake, nilimsomea hiyo kitu vizuri. Kuna wakati rafiki yako alikuwa ameniambia, akanipigia simu by the way. Ni alikuwa rafiki yangu na tukuwahi onana. So akaniambia kuna tatizo hivi na hivi, ni sawa sawa. Tukaona hiyo kitu haikusababishwa na mtumishi. Nakwambia ukweli point blank. Hii kitu ilikuwa vurugu yake kati yake na mchawi fulani, alienda akavurugwa kwake. Olonde kulingana na yeye, may his soul rest in peace, yeye alikuwa mtu wa kuvurugana, alikuwa spiritual warrior of spirit. Atakuvuruga, atakutambua we ni nani. Na sisi hapa umejua saa zingine, not every fight you have to win. There are some fights you have to negotiate. He did not negotiate, I did not apologize. Tukikugwaruza vibaya hapa tunakwambia budau, sisi hapa tuko level moja. Nakuomba pole, msamaha, nakwambia wacha nifanyie kazi. Nitakuomba because kuna kazi ngumu, nakwambia usipoomba mwenye alifanya hiyo kazi akupe ruhusa, because ni level juu zaidi yako, ndio ufurahishe customer wako. Na wewe mtu ukishamfurahisha atakuuliza unapea viumbe zangu nini? Because mimi nilituma viumbe zangu afanye kazi hapo, utawapea nini? Nikwambia huyu mtu ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na kondoo. Okay, leta kondoo tumwachishe huru. Tunaleta kondoo, tunampea kondoo, sio binadamu. Mtu asikudanganye mambo za binadamu. Watu though binadamu watu fanya. Kuna mtu atakwambia mimi nimekufungia hapo usiwahi endesha gari. Na amekwenda akachukua mtoto binadamu huko kwa hospitali na akakufunga naye akakuzika kwenyu. Hautawahi. Ukijaribu kuendesha hivi vitu zako zote za kwa utotoni na unakufa unaaga. So tunafanya hivi, tuna negotiate na huyu mtu, tuna negotiate na mganga. Imagine mganga mnasema na mganga kwa mtu nakuja. Mna negotiate naye, shida iko wapi? Mimi nilipewa hivi na hivi, nikapewa laki hivi na nikapewa hela hivi. Tunafanyaje na huyu? Huyu ni mtu wenzako, mimi nilikamfanyia kazi nikamharibu hivi. Okay, sawa. So tupee hii na tumwache huru. Usivurugane na huyu msee. Negotiation matters a lot because ni level sio yako. Hiyo sio kitu cha utoto ilifanywa. Ukijaribu kuvurugana hivi unakufa.
So Olonde hakutaka kunegotiate kwa sababu wakati huo mchungaji Pastor Ezekiel Odero alikuwa nje ya nchi akiendesha huduma za kanisa, na akaambiwa na kijana wake wa karibu kwamba Olonde ameiaga dunia, na I think aliona video kwenye mtandao. So yeye akasema kwamba yeye ndiye aliyempiga vita mpaka kufa.
Ule kila mtu, mimi naweza sema mtu yote mwenye anataka kuua mtu, o mtu yote anataka kuua mtu, kama ni adui, hata kama ni adui wako, ukiwa na hiyo roho ya kuua, ukiwa na roho ya kuua mtu, wewe ni mchawi, ni sawa. Lakini hii story ya nani kuua nani haitapea mtu fulani rank fulani, haikupei level fulani ya kuvuka nayo pale, haitapea huyu. Hata mtumishi akisema mimi niko na level fulani, niliua mtu juu alikuwa ananivuruga. Huyu mtu angekuwa mtu mzuri wa kweli, angeombea huyu mtu waelewane, vile nilisema kwa video yangu, akasikia. Mimi alinijibu, sijui kama unakumbuka video yangu, akanijibu Jacaranda.
Nani alikujibu?
Ezekieli mtumishi akanijibu mganga kutoka Kisumu. Na Olonde akanijibu, niliwaambia yeye na Olonde wakae chini wa negotiate.
Kwa sababu wote ni Wajaluo.
Vita sio hivyo.
Ezekiel ni Mjaluo, Olonde alikuwa Mjaluo, hata wewe ni Mjaluo.
Wote ni Wajaluo, wote ni ndugu yetu, sisi ni mandugu. Mimi ni Mjaluo, sipendi kuvurugana na mtu. Sipendi kuvurugana na mganga mwenzangu, mtumishi mwenzangu. Mimi moja mtu ataniita mganga, mtaita mtumishi, ni sawa, ni miko. Mimi ni spiritualist, niko all over. Nileteni amani, sisi wote ni Wajaluo, hakuna haja tuvurugane hivi na hivi na hivi. Na wagonjwa ni wengi. Mimi kuna wagonjwa wengi hata mimi siwezi tibu, na naelekeza huko aende huko kwa Ezekiel watibu. Nafurahia akitibu mtu.
Akitibu mimi nitibu mtu na kienyeji, yeye atibu mtu na mambo zake. Mimi nifanye deliverance yangu na watu wa kwetu na mzimu yetu, yeye afanye delivery yake. Na mimi nilisaidika kupitia Ezekiel, nashukuru. Mimi nilitibika kutoka Gogo, anasikia. Because kuna mtu ataenda kwake na waenda kwake alitoka kwangu. Na kuna watu wametoka kwake wamekuja kwangu. Ati nimekaa kwa Ezekiel miezi 3 na sikuona matokeo. Miss, hiyo kitu haikuwa yake kutibu, ilikuwa yangu kutibu. Kuna mtu anatoka kwangu amekaa kwangu miaka mingi hakukosa kutibika, ameenda kwake. Na kuna mtu alitoka kwa Olonde hakukosa kutibika kwa Olonde, ameenda kwake. Na kuna mtu ametoka kwa Ezekiel hakukosa kutibika kwa Ezekiel, ameenda kwa Olonde. Sasa sisi wote ni spiritual. Tunafaa tu kuona hiyo kitu iko hivi na hivi, tusivurugane. Ni level ndio nakwambia hii unaweza tibu ni sawa, tibu because wagonjwa wako wengi chungu mzima, huwezi watibu zote. Na hakuna siku mimi nitakwambia mimi kama mimi Gogo one, hakuna Gogo mwingine, nitakwambia siwezi tibu kila mtu. Nitatibu mtu kulingana na mzimu yake ikielewana na yangu. Na sio ati yeye ndiye aliua nani, alifanya mambo yake ni sawa, lakini story ya Olonde mimi nakwambia ilitokana na mganga fulani, hata huku kwa huku Kenya alikuwa anatoka Tanga. Sijui ni Tanga ama Sirari hapa huku juu. Ni Mtanzania huyo mtu alienda akavurugana naye. Hiyo siri ilitokea huko.
Kwa sababu ripoti za madaktari zilikuwa zinasema Olonde aliaga dunia kutokana na heart attack, na ilikuwa tu tukio la karibia dakika 20, kilimshika dakika 20, baada ya dakika 20 ameaga dunia, baada ya masaa kama mawili matatu amezikwa.
So umejua
Heart attack, is this spiritual?
Kulingana na Islamu mimi hivyo ni sawa. Spiritual attack umejua inaingia wapi? Mimi ni kukuvuruga, nataka kuvuruga roho yako. Hivyo ndio watu wanafanya. Kuna njia mingi ya kufanya spiritual attack. Mtu anakuvuruga roho yako, hapo pinyu huko ni mtu akuleta kazi yako nikufanyie kazi yangu. Ilhali mimi nilikatazwa na mzimu nisifanye hayo. Na nene najua process ya kufanya. Mtu anakwambia hivi na vuruga attack yake venye anapumua. Nachukua heart yako. Itavuruga hiyo heart, hiyo roho yako, na hivyo ndio nini mambo zako zitaisha. Na nikifanya hivyo na mambo yako inaisha. Lakini hii kitu haikukuwa hivyo, ilianza kumuugua kitambo. Huyu mtu alijua, hata watu wake walijua, alianza kuugiwa. Kuna kitu ilikuwa nakula roho yake, sio hiyo siku peke yake. Hii attack ilifika. Mmoja mtu akikufungia vitunguli, nakwambia inaendaga polepole tu. Inaweza chukua hata 5 years na mtu atakuwa. Nikikufunga hii kitu na nitaka hii kitu wacha iende hivi 5 years hivi, ikifika siku fulani huu mtu aage. Sitaki kukufulia. Inaitwa slow death. Wachawi wanafanya hii kitu vizuri sana.
Kama wanakuwekea expiry date.
Wanakuambia hii, wacha huyu mtu takataka yake ikifika 200 years na anafeed ile kitu every day, na feed na feed na feed na feed.
Okay.
Ijaanza hiyo siku. Na mtu asipige kifua alifanya hii. Hii ilikuwa vurugu ya kutoka na hao. Mtu alivuka territory ya mtu na akafanya mambo yenye sio yao na halali na wakavurugana.
Naam, kuna mtu anakutazama kutoka kwa Shims Media na Pashwa Media na labda ni mara yako ya kwanza kuonana na wewe. Labda unaweza jitambulisha, na je, akitaka huduma zako watakupata vipi?
Mimi ni Nabii Gogo, kwa wale ambao wananitambua. Nabii Gogo is everywhere. The only youngest spiritualist who deals with the spiritual attack, who deals with the spirit that is affecting, attacking people, spiritual husbands, spiritual blockages. Wao wenye maspirit wanakuja wananyonga nyonga watu usiku, mtu akutumia majingu, watu wanakuweka kwa cult, utolewe kwa hizo cult. Sasa only way you can get me, and not the only way, I'm in social media, Nabii Gogo TikTok, Nabii Gogo Facebook, Nabii Gogo YouTube. But you can get me through WhatsApp 0757 10 12 25, 0757 10 12 25, 0757 10 12 25 is the number you will get me with through my WhatsApp. So for those consultation and checking for the deliverance we do for you deliverance, a very serious one on the mountain if you want it. That's how I do.
Okay.
For only serious matters. I don't deal with the small matters. Mimi uniletee mtu akiwa wazimu, niletee mtu mwenye ameatakiwa spirit na mnyonga, Mtu anataka kutoka kwa cult, mtu alikuingiza, spirit inalala na wewe. Unaongea na spirit usiku. So I fight with the spirit and I consult them and I negotiate with them. I don't only fight, I negotiate.
Thank you so much, Nabii Gogo, for your time. We are hoping to catch up with you on our next interview. Karibu sana.
Asante.